2 hadi 24.
Waefeso 5 mstari wa 22 inasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Umtii mume kama vile unamtii Kristo, si ndio? Bwana asifiwe sana. Na ndio tunakutanga pia kuna maandiko yanasema kwamba you cannot serve two masters. Two masters. Bwana asifiwe sana. Mwanamke ukiamka asubuhi, kama hujamfurahisha bwana yako na umwache kama amekasirika, kama unahudumu siku hiyo hufai kuhudumu. Mnanipata? Tuko pamoja? Mnanielewa ama mnanielewi? Eh? Mwanamke kila uko nyumba asubuhi, kama hujamfurahisha mume wako, haujamtii mume wako, kwa sababu huwezi kosa kutii mzee na utii Mungu. We mtii Mungu, unampenda Mungu na moyo wako wote, na upendi mzee na haumtii mzee. Bwana sana. Kutii kwa kwanza kunaanzia kwa nani? Kwa mzee. Mzee huyo ndio wa kwanza. Oh, sijakupea chai, pole sana. Rudi kufanya nini? Umpatie nini? Chai. Si ndio? Eh? Na hata ukimwambia inaweza kuwa na mama naambia na nguo fulani nilikuwa nataka unipigie pasi. Kwanza fanya nini? Nitapiga pa hata kama masaa imefanya nini? Basi ukisha toka pale umemalizana na mzee. Kuja kanisani. Kuja uhudumie Mungu. Bwana asifiwe. Lakini umewacha, umefuruga mzee, unamwambia wewe si Mungu wangu. Wewe si Mungu wangu. Si lazima nikae hapa, nenda kanisani upende usipende. Na nenda narudi kwa nyumba hii. Upende usipende. Unatoka tu kwa bagi yako unaenda wapi? Kanisani. Unatoka pale unaenda kanisani. Hata kama umevaa vizuri una bounce unaenda kanisani. Wewe ni mwenye dhambi. Ni mwenye dhambi. Na ukubaliki mbele za Mungu. Kwa hivyo ukikuja hata ukipanda kwa madhabahu siku hiyo ibada yote utakuwa umefunga ibada. Haitatembea vizuri. Uwepo wa Mungu utatembea. Mshaikuta siku nyingine tunakujaga hapa kanisani tunang'ang'ana kuimba worship. Eh? Naimba wimbo ya kwanza, uwepo ukuji. Wimbo ya pili, uwepo ukuji. Wimbo ya tatu, uwepo ukuji. Kuna mtu hapo ambaye ni Yona. Eh? Ambaye ni nani? Aliacha kama ameasi nani? Mzee. Na anakuja kwa madhabahu. Hakuna wingi kama hakuna. Nasema huyo mzee ni mjinga. Hakuna kama kuna wingi nani mtani masaka. Hiki mzee haki kingejua penye. Kingejua haki penye mimi kinajaribu kunifunga nifanyie sifanyie Mungu kazi. Kipende kisipende nitafanyia Mungu kazi. Kuna wingi. Bwana sana. Hallelujah. Kama uliolewa, uliolewa. Uwe uliolewa kwa mlevi. Huyo ndio mzee wa mtii hivyo akiwa mlevi hivyo. Akiwa mlevi hivyo. Bwana sana. Siku nyingine Mzee wa mshirika mmoja anakunywaga pombe, akakuja saa 6 kwa nyumba. Saa 6 ni mlevi chaka, hata saa 6, saa 6, saa 7. Akagonga mlango. Wewe baba nani? Unajua mtu akiwa mlevi sauti inakuwa juu sana. Ajui kugonga pole pole. Si ufungue mlango. Akasema sifungui, rudi kwenye umetoka. Nirudi kwenye umetoka, na akamwambia wewe utabaki mjane. Utafanya nini? Utabaki. Na akasema najiua saa hizi. Unajua hapo nje kulikuwa na tangi ya maji, ile tangi kubwa. Akachukua kimawe akapanda pale juu ya tangi. Na akasema najirusha, akarusha na mawe ndani ya tangi. Mama wacha toke nje mbio. Majirani, majirani. Sasa umeniwacha na nani? Umeniwacha. Na alikuwa amesema simfunguli. Silimwambia rudi kwenye ametoka. Aende akufie wapi? Na sasa si amekufa, kwa nini anapiga nduru? Wamama, si mnijibu hiyo swali. Kwa nini upigi nduru? Na ulisema aende kwenye ametoka. Na wakati amekwambia amepiga nduru, amekufa, unapiga nduru. Unaanza kusema sasa mimi nimebaki wa nani sasa? Nimebaki wa nani sasa? Na saa hizo wewe ulikuwa unataka mambo mwambie rudi kwa kwenye ametoka. Sasa mama arudi sasa, atafute ngazi aende apande, angalie mzee wapi? Ndani ya taa. Akizunguka hivyo naye mzee akaingia kwa nyumba naye akafunga mlango ka. Sasa mama naye akonge mlango, akonge nini? Mlango. Si ametoka nje. Akakuja akamulika ndani ya tangi akaona haoni mtu ndani ya tangi. Sasa kurudi kwa mlango tena mlango imefungwa. Nani amefunga mlango? Venye ulisema nikae nje atafanya nini? Mimi na wewe nani yako nje? Bwana sema hata akipigia watu majiumbi, majirani, uwe, uwe. Watu wakikuja watakuta nani hapo nje? Na mlevi nda. Sasa nani mwenye alilala nje? Nani amelala nje? Si ni mama? Na mzee anauliza watu, hebu muangalieni, sasa ni saa ngapi anakuja? Na angalia ni nguo gani amevaa. Ametoka wapi? Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So, hawa mama hawa, kuna wakati unaweza kuta kwamba mtu anahangaisha mzee na anajua tu hii mzee akiondoka. Hii mzee akiondoka nitateseka sana. Yaani anajifanyia kwa mango mzee hataki kumuona nini, lakini kidogo tu hivi asikie mzee ameoa bibi mwingine. Hata kama alimwambia enda, naenda kwetu, naenda ukitaka kuoa oh. Si mama anasemanga hivyo. Ukitaka kuoa mimi hata sina haja na wewe. Hata ukitaka kuoa fanya nini? Lakini aende nyumbani. Amalize siku ngapi? Apigiwe simu aambiwe, mzee kuna mtu kwa nyumba yako. Kuna mtu? Fair siku hiyo hata kama atakopa atafanya nini? Atakopa, na alisema oh. Na akikuja kwa nyumba mwenye atapatikana kwa nyumba, atajua haju. Hii nyumba unajua ni yangu, hii unajua nyumba ni ya nani? Nyinyi ndio mnangojanga. Nyinyi ndio mnangojanga. Mabwana za wenyewe mnangoja mtu akitoka mnakuja kuharibu kwa wenyewe. Na mwenyewe ulifanya nini? So ninafundisha kitu kimoja ambacho kinaitwa submit. Submit. Bwana asifiwe sana. Kitu inaitwa submission ni ngumu sana. Kwa nini kitambo? Kwa nini wamama wa kitambo walikuwa wanakaa kwa ndoa miaka mingi na hakuna venye mzee atamwambia enda kwenu? Kuna mtu akona jibu?
Niambie. Walikuwa watiifu sana. Bwana sana. Walikuwa watiifu? Unajua jambo la namaanisha kufanya nini? Kutii. Bwana sana. Angewacha koti mahali fulani imewekwa hapo, ataikuta hata haijasongeshwa, iko wapi? Hapo hapo. Lakini siku hizi mzee aondoke kidogo siku mbili, mama atavaa koti ya mzee ako naye soko. Ako sokoni na koti ya nani? Yaani hata nguo za mzee afanye nini? Asiheshimu. Utakuta naye koti ya mzee na kiondo kwa soko. Bwana sana. Zamani wamama walikuwa na heshimu wazee wao sana sana. Bwana sana. Na zamani, sikiza, zamani hata mtu jirani, mama jirani angekuja akuulize, habari yako mama fulani? Mzuri, habari yako mama fulani? Mzee yuko? Nitie, nataka kuongea naye. Na namwambia karibu, na nakwambia mzee, kuna mgeni hapa nataka kukua. Na hata kaa hapo asikilize kile tunaongea. Utakaa hapo muongee na mgeni na mama endelee na shughuli zake. Lakini siku hizi akuje mtu aseme anataka kuniona. Aliambiwa kaa pale. Mama hata kama uko jikoni anafanya vyombo kidogo masikio. Anasema nini? Anasema nini? Anasema. Alafu nikosee kidogo anismailie na mimi nicheke. Aongee na mimi nicheke. Hiyo ni ke? Akienda tu kidogo. Sasa anamwambia mama fulani kwa heri. Hata sema si siku hiyo sema hata sema kwa ni sawa, ni sawa. Ni sawa. Lakini wa zamani kwa sema, oh mama salama, enda salama, salamia mzee, salamia. Bwana si sana. Wa kitambo mtu alikuwa anaheshimu bibi yake 100. Mzee mama naye mzee anaheshimu bwana yake 100. Lakini siku hizi anaheshimu bwana 10 pa na anamtrust 10%. Yaani bwana ni wako lakini unasemanga na mtrust 10%. Bwana sana. Mumeoana Mungu hata na watoto 8 lakini bado umwamini. Na bado unazidi kumzalia na bado umwamini. Hapo kuna nanga haja mama. Uamini mzee na unazidi kumzalia. Ina nanga haja hapo. Si mtu waambie. Mama tuambie ni siri. Utrust mzee lakini unazidi kumzalia. Inamaanisha? Inamaanisha tu wacha nizidi kumzalia ndio mimi ndio mzee mwingine asifanye nini? Asile? Ai. Bwana sio sana. Unajua kuna kabila anazanga kulingana na venye mzee amesema. Mama, nataka mwingine. Haya. Wakikakaa tuongeze mwingine. Tuongeze mwingine. Sawa. Yeye yuko pale kufanya nini? Si ndio? Sasa atakwambia sasa nikikosa kumzalia. Unajua nikikosa kumzalia niko kwa jina anaweza kunifukuza. Bwana sana. Ndoa kama hiyo shida inakuwa nini? Shida inakuwa nini? Uko tu pale. Uko tu pale kwa sababu uliletwa pa.
Nisipofanya venye utaniambia nitafanya nini? Haya, niambie, ni kazi ya mama kwa ndoa ni gani? Kazi ya mama kwa ndoa ni gani? Msaidi? Na msaidizi anaruhusu kutoa mawaidha ama haruhusiwi? Haruhusiwi? Si ndio? Kutoa mawaidha umwambiangi hapana sisai. Unamwambianga baba, baba, wacha tulee huyu hawa kwa. Wacha tulee hawa kwa. Tukiomba Mungu atubariki. Hata mzee anaona, hey, mama ameriso. Huyu mama ameriso. Si kidogo kidogo tu, watoto hata unakuta wengine hata kuvaa ni shida. Wengine hata manguo yani wamerarukiwa mpaka unaonanga hata ukiona huku nyuma hivi unaonanga yani unaona mpaka nini? Nyama ziko wapi? Na unazidi kuzaa, kuongeza ingine. Na hao hata kununulia nguo imeshika. Bwana sana. Wakati una submit kwa mzee inamaanisha uko mahali pale pia kama mshauri wa nani? Wa mzee. Mambo mengine ukiona inaenda mbaya, hapana nyamaza, naambia baba, hii mambo nilikuwa naonelea. Nilikuwa naonelea. Si nilikuwa nataka. Unajua kuna mambo. Unajua hii ulimi sometimes kuna ile inaitwanga kukosa nini? Hekima. Bwana sana. Kuna wanawake wasemangi ati nilikuwa naonelea, mzee nilikuwa naonelea, dadi nilikuwa naonelea, Kama ni babes, babes nilikuwa naonelea. Kutoa mao. Si kusema mimi nataka. Nataka. Mtu anaye submit hakuna mahali anafikanga kwamba anakuwa yeye ni kama ki. Shida ya ndoa nyingi saizi, unajua ni kwa nini hazisimami? Kuna mtu anaweza kunipatia sababu moja kwa nini ndoa siku hizi hazisimami? Kwa nyumba hiyo kuna vichwa mbili. Kuna vichwa? Kwa hivyo hakuna shingo, huyu ni kichwa na huyu ni ki. Mzee anasema, mama naye anasema. Mzee anasema, mama na unaanzanga hapo mabishano mabishano. Mabishano mabishano. Mabishano mabishano. So katika hiyo mabishano mabishano hakuna maelewano hata. So mke, submit to your husband. Submit to your husband. Haya, tukimaliza, what is submission? Submission ni nini? Kutii ni nini? Kutii ni nini? Kutii ni nini? Kutii ni kuzaa? Ni kufanya nini? Kutii ni ya kwamba huyu mzee kila wakati unamuonyeshanga wewe ndio mtawala. Wewe ndio. Kama kuna lolote ambalo linahitajika kufanywa kwenu, usemangi una command, usemangi una command. Kama unahitajika kwenda kwenu, unaamka tunasema mzee, kesho nataka kwenda kwetu. Kesho nataka kwenda kwetu. Kesho nataka pesa ya kwenda kwetu. Sasa hapo hiyo ndoa ama ni ndoano? Mtu anapaswa kusema namna gani? Kumetokea jambo unatakikana nyumbani, unafaa kuambia mzee namna gani?
Eh? Una? Sasa nataka request. Haya, sasa Mary request kwa huyu mzee. Sasa umeambiwa kesho unatakikana nyumbani. Haya, request sasa. Request sasa. Request sasa Thomas, Pastor Thomas.
Babe, nilikuwa naomba kesho kwenda kwetu, unaweza ni.
Thomas hajibu. Ameuliza kama kesho anaenda tena kwao, jibu. Jibu, si umemjibu? Ana request kesho kwenda kwao. Ni wewe ndiye alikuwa na request.
Samwambia itabidi tupange kwanza siku, wale wasikupangie, mimi ndio nitapanga, lakini utaenda.
Basi. Tumemaliza kesi. Tumemaliza kesi, tusimame. Tumemaliza kesi, tusimame. Tumemaliza nini?